Walichokuwa nacho mpaka leo tunawakumbuka, walikuwa na kipawa, na maandiko yanasema kipawa ni kama kitu chema, kila kinapogeuka kitafanikiwa. Wengi sio elimu tu iliyowafikisha hapo, ni kipawa walichozaliwa nacho. Na ninaamini wengi tuliopo hapa, kinachokupeleka juu sehemu kubwa ni kile kipawa kilicho ndani yako. Pamoja na kwamba amelala, bado wanaongea kupitia walichokifanya. Ni maombi yangu na dua kila mmoja uliyepo hapa, tunapowakumbuka kwa maombi, na wewe kipawa kilicho ndani yako kikaendelee kung'aa na nyota yako ikang'aa. Jambo kubwa ni vema kuwa na misingi katika kile tunachokifanya. Ni wakati wa wasanii, ni wakati wa wenye vipawa mbalimbali kukimbilia madhabahu ya Mungu na sio kwa waganga wa kienyeji. Mungu ndio number one na ndiye atakayesimama na wewe. Wakati wa kukimbilia kwa waganga umekwisha. Wakati sasa ni wa kukimbilia mkono wa Mungu. Tukiona wenzetu wamelala bado wanaongea, tunaomba na wewe mwenye kipawa, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuongeze siku za kuishi. Na leo kabla sijamaliza, nitaomba dakika chache, maombi mafupi tu, ambayo kwa ajili ya nyinyi ambao mlio hai, wote tulio hai. Lakini tunapofanya kumbukumbu hizi, sio faida kwa ajili ya waliolala, ni faida kwetu tunaowakumbuka walioondoka. Acha vile vipawa visiondoke pamoja nao, vije kwako wewe na vifanye kwako ndani yako kazi. Wakati huu nitaenda kuomba Mungu akamfanye kila mwenye kipawa asipungue akaongezeke, usigawanyike ukazidishwe. Kuna alama nne ambazo zinafanya kazi tano. Alama ya kwanza ongeza, alama ya pili zidisha, alama ya tatu toa, na alama ya nne gawanya, na alama ya tano sawasawa. Hizo ndio alama za mahesabu. Na kila mwenye kipawa, uwe msanii, uwe wa aina yote ile, lazima ili uende juu, lazima uwe na alama mbili kwenye maisha yako. Lazima uongezeke na kuzidishwa. Na ni maombi yetu leo, usipungue ukaongezeke, usigawanyike ukazidishwe katika kazi unazozifanya. Kupungua au kwenda chini katika kipawa ulicho nacho sio jambo jema, kwenda juu ni jambo jema. Mungu akupe kibali. Na tunapowakumbuka ndugu zetu leo hii, faraja ya tasnia imegusa maisha yetu, imegusa maisha yako na imegusa maisha ya Watanzania, kwa sababu hawa watu waligusa maisha ya watu wengi. Mungu awabariki wote mliohudhuria. Steve Nyerere sijui yuko wapi. Mungu ambariki sana. Aliponialika nilikuwa Nairobi, nikasema lazima nifike niombe na wasanii wote, niombe na ndugu zetu. Sisi watumishi wa Mungu tunawapenda na tunapenda muongezeke, tunapenda mzidishwe. Jambo moja tu, nyinyi ni kioo cha taifa katika nafasi mlionayo. Kuna watu wanawasoma, kuna watu wanaofuatilia. Kwa hiyo twende vizuri katika kazi zetu, kwenye mitandao, kwenye kila eneo. Sio wakati wa kutumia mitandao vibaya, ni wakati wa kutumia mitandao kuongezeka kwa wasanii na kufanikiwa kwao, sio kuwashusha bali kuwapandisha. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya wasanii. Wakati huu nikiungana na watumishi waliotangulia, nitaenda kuomba maombi haya. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya nchi hii, na nakushukuru kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante kwa ajili ya wasanii Na asante kwa kumtumia pia rais wetu kuwashika mkono katika wazo hili. Asante kwa ajili ya serikali yote na wote wanaosimama na wasanii. Baba, ninaomba kwa ajili ya wasanii waliopo, lakini pia ninakushukuru kwa ajili ya wote waliotangulia, wasanii na waliogusa maisha ya watu kwa kipawa ulichowapa, kikawapa umaarufu wa kugusa maisha ya watu kwa njia moja au nyingine, na imekuwa hivyo mpaka leo tunamkumbuka kila mmoja wao. Basi Mungu, hawa waliopo hapa wakajifunze yaliyo mema kwa waliotangulia, na wakaendeleze yaliyo mema, na wakajifunze kuongezeka na kuzidishwa. Tunawaombea katika nyota zao wakaongezeke na kuzidishwa. Tunawaombea wakavuke mipaka ya kitaifa na ya kimataifa, mipaka ya kokote walikotoka. Na Mungu, tunaomba kupitia taifa hili ulilotupa ukainue vipawa vingi zaidi vya watu wanaojulikana na ambao bado hawajajulikana. Ni maombi yetu leo, vipawa vitakavyokuwa baraka vikainuke katika taifa hili. Mungu mwema, kila aliyehudhuria na kila anayetazama ukambariki akaongezeke na kuzidishwa. Basi siku ya leo ikawe faraja kwa ajili ya ndugu zetu na rafiki zetu, na kwa ajili ya ndugu ya ndugu zetu waliolala ambao hawapo na marafiki zao wote waliokuwa wanahusika na maisha yao, leo iwe faraja kwao. Asante Mungu kwa ajili ya taifa hili. Asante Mungu kwa ajili ya wazo hili. Asante Mungu kwa ajili ya kila msanii mmoja mmoja, zaidi wakakujue wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Asante sana mtumishi kwa maombi hayo, lakini utani.
Sawa. Bana, siku ya leo ni siku nzuri kwelikweli, ni siku ambayo tunakumbuka mashujaa wetu ambao wameitumikia industry, na tuko na moja kati ya wadau wakubwa kwelikweli kwenye muziki wa Bongo Flava, Jembe. Habari zako?
Salama, naitwa Dr. Sebastian Ndege au almaarufu watu wengi wanapenda kuniita Jembe ni Jembe au Dr. Jembe.
Oh yeah.
Yes, mimi kiukweli kwanza napenda kutoa pole na rambirambi zangu kwa familia, ndugu, jamaa pamoja na tasnia nzima ya sanaa kwa Tanzania kwa kuwapoteza malejendari ambao leo tunawakumbuka. Kiukweli kabisa tunasema kwamba mapengo yao hayatokaa yazibike milele na hata siku moja, kwa sababu binadamu, hakunaga binadamu kopi ya mtu mwingine yale ambayo wanayafanya. Wamefanya mambo mazuri, mambo mengi, mambo makubwa, na hasa wamegusa maisha ya kila mmoja wetu na wameinspire watu wengi, na hawa wengi tunaowakumbuka siku ya leo ni watu ambao wameanzisha au waanzilishi wa vitu mbalimbali. Ukiangalia kwa baadhi ya watu ambao wametangulia mbele za haki kama kina Ruge Mutahaba au marehemu Kanumba, hata marehemu Amina Chifupa, kina Gardner, ni watu ambao walianzisha vitu fulani na vile vitu vikatengeneza taswira ya jambo fulani. Kwa hivyo kiukweli sisi tunawakumbuka sana, na mimi binafsi kuna baadhi ambao nawakumbuka kama wakiwa kama watu wa karibu au marafiki. Kwa hivyo ninaguswa na nafurahi kuona kwamba tumechukua nafasi hii au siku hii kuwakumbuka hawa ndugu zetu, kwa sababu tunasema kila mtu, kila nafsi itaonja mauti. Sisi sote njia ni moja, lakini tuna jukumu pia la kukumbuka na kuenzi yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye jamii yetu na mchango mkubwa wamekuwa wakiweka kwenye tasnia yetu. Tuna jukumu la kuwakumbuka na kusema rest in peace, na huko waliko mimi naamini kwamba nafsi zao zinasherekea hivi sasa kwa sisi kuwakumbuka. Kuna wengine walifariki kwa njia mbalimbali, kwa ajali za gari, kwa magonjwa, kwa vitu mbalimbali, lakini tunajua kwamba kuna wengine waliteseka kwenye vitanda na labda hata hawakupata nafasi ya mtu kwenda hata kuwapa pole au kuwashika mkono, hata kuwapelekea chakula, kwa sababu hatujui kila mmoja aliteseka kiasi gani. Kuna kama wakina Sajuki, ni watu waliugua muda mrefu sana na waliteseka sana. Kwa hivyo tunasema kwamba binadamu roho zetu zinavyokwenda mbinguni au kwa Mungu, basi wanakwenda kupata pumziko. Kwa hivyo wamepumzika, lakini pia wako pamoja na sisi. Na mimi imani yangu inaniambia kwamba mtu anavyokufa huku duniani anatuona. Mimi ndio imani yangu inaniambia.
Yeah.